Big up HBTV, mashavu sana kwenu aise. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aise.
Sikilizeni wadogo zangu.
Mwana HAS_BILLION, the good news kwa upande wa wale ambao wamekuwa ni sehemu ya maisha DUDUBAYA na wale wote ambao wamekuwa pia wakifuatilia masuala mitandaoni na walikuwa tayari wameshapata taarifa ya kwamba DUDUBAYA alikuwa ameshafungiwa kimziki na alikuwa haruhusiwi tena kuweza kuendelea kama sehemu ya wanamuziki wengine ambao walikuwa wanaendelea na taratibu za kimziki. Sasa the good news ni kwamba DUDUBAYA amefunguliwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania chini ya usimamizi wa waziri ambaye ni waziri wa sanaa, lakini pia ambaye amekuwa akisimamia masuala yote ya wasanii wale ambao tumekuwa tukiwasikia wasanii wakubwa pamoja pia na wasanii wadogo. Na hili limeweza kuthibitishwa pia kupitia kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii ambayo ni akaunti ya BASATA Tanzania, ambao wao wenyewe wameweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Kufutiwa adhabu msanii Godfrey Tumaini Ngelela, yaani DUDUBAYA. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ametoa msamaha kwa msanii wa Bongo Flava yaani Tumaini Godfrey ama Godfrey Tumaini alimaarufu kwa jina la DUDUBAYA kuanzia mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2020. DUDUBAYA ameruhusiwa kuendelea na shughuli za sanaa kwa sharti la kuwa chini ya uangalizi wa BASATA kwa muda wa miezi 6, na endapo ataendelea na tabia yake ya uvunjifu wa maadili atafutiwa usajili wake. Msamaha wake tajwa ulitolewa na mwenyekiti wa bodi ya BASATA Bwana Habi Gunze kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Mwakyembe. Aidha, msanii DUDUBAYA atatakiwa kuzingatia maadili katika kazi zake za sanaa, ikiwa ni pamoja na kuacha tabia yake ya kutumia lugha ya matusi, kashfa na maneno yanayochochea chuki miongoni mwa jamii. Katika kipindi chote cha matazamio, BASATA litakuwa likifuatilia kwa ukaribu sana mwenendo wake ili kuweza kujiridhisha kama anazingatia maelezo na maelekezo pamoja na masharti ambayo ameweza kupatiwa. Na ikumbukwe mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 2020 BASATA lilimfutia usajili wa kazi za sanaa msanii Godfrey Tumaini yani DUDUBAYA pamoja na cheti chake cha usajili chenye namba ya BST 2164 kutokana na tabia zake za utovu wa nidhamu na uvunjifu wa maadili. Na mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 5 2020 DUDUBAYA alikata rufaa kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, na hatimaye mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 2020 akaondolewa na kuondolewa kwa adhabu iliyokuwa imepewa, yani amepewa. Kwa kile ambacho amekiandika hapa, wakasema kuondolewa kwa adhabu iliyokuwa amepewa na BASATA. Na Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA linawatakia wasanii wote kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta ya sanaa nchini Tanzania. So Mwana HAS_BILLION, hiyo ndio habari ambayo nimeipata right now. Ningesema pia inabidi nisogeze kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea pia Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, and that is how it is.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aise. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV.
Big up HB TV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Garrett B.